Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu kutoka hapa kwenye channel yetu ya Nechacare. Mimi naitwa Yusuf Mohamed au maarufu Dr. Nature. Leo ninakwenda kuanza mfululizo mpya kabisa wa vipindi ambavyo vinalenga kukuelimisha jinsi unavyotakiwa kutumia chakula, jinsi ambavyo unatakiwa kuishi, yani chakula na mtindo wa maisha, nutrition and lifestyle kutoka Nechacare, ambapo tunakwenda kufundisha jinsi ambavyo unatakiwa kufanya kwa vitendo kuhusiana na mambo ya chakula, lakini pia kuhusiana na mambo ya mtindo wa maisha. Tunajua kabisa kwamba karibu magonjwa yote yanaweza yakakingika na tunaweza tukayatibu kwa kutumia chakula. Lakini je, kwa namna gani? Chakula gani kinafaa na chakula gani ambacho hakifai? Na ni namna gani ambavyo unaweza ukaishi ukatibu ugonjwa ambao unao? Iwe ni ugonjwa ambao ni sugu, umekaa muda mrefu, ni kisukari, pressure, ugonjwa wa moyo, pumu, magonjwa ya tumbo. Magonjwa yote hayo yanaweza yakatibika vizuri kwa kutumia chakula. Lakini sasa swali, je, ni chakula gani ambacho unatakiwa kula? Unatakiwa kuchanganya namna gani? Unatakiwa kula saa ngapi? Huo ndio msingi imara au ndio msingi wa muhimu wa kile ambacho unatakiwa kukifanya, kwa sababu ukijua mtindo wa maisha, ukajua chakula, basi utakuwa na uwezo wa kukinga magonjwa mengi sana. Ukijua hivyo, utakuwa na uwezo wa kutibu magonjwa karibu yote ambayo yanakuwa yanakusumbua, na bila kutumia dawa wala kutumia kitu kingine chochote. Lakini tupo katika ulimwengu ambao una sayansi. Sayansi inasaidia kuweza kutupatia uthibitisho wa kile kitu ambacho tunataka kukifanya. Lakini kwa upande mwingine, kuna watu ambao wanajiita wanasayansi ambao wanafanya tafiti mbalimbali, halafu wanakuja na majibu tofauti na vile inavyotakiwa kwa sababu ya maslahi fulani ya kibiashara. Kwa hiyo kumekuwa na kelele nyingi kwamba binadamu anatakiwa ale hivi, binadamu anatakiwa ale vile, binadamu asile hivi, binadamu ale vile, kwa sababu ya maslahi mbalimbali. Mwingine atakwambia usile mafuta, mwingine atakwambia usile wanga, mwingine atakwambia usile hiki, mwingine atakwambia usile hiki, mwingine atakwambia hii mmea hii imekuwa genetic modified, mwingine atakwambia wanyama hawa wamekuwa vile. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukatofautisha kwamba huyu anasema ukweli na huyu anasema uongo? Ujue zamani kabisa, kabla hata sayansi haijaja, kulikuwa na Mungu. Huyu Mungu aliumba kila kitu, aliumba kila kitu, akaweka kila kitu, akaweka misingi, akaumba binadamu, akamuumbia na chakula chake. Sasa kwa kujikita kwenye kile ambacho Mungu anakisema, unakuwa katika upande salama zaidi, kwa sababu hakuna mwanasayansi ambaye anamzidi maarifa Mungu, wala hakuna utafiti ambao unaweza ukawa ni wa ukweli au utafiti ambao unaweza ukakuthibitishia kinyume na vile Mungu alivyosema. Maana nyingine ni kwamba ukiona tu utafiti unazungumza kinyume na kile Mungu alichokisema, ujue kabisa utafiti huo ni wa uongo. Utafiti huo ni wa uongo, na hivyo hautakiwi kabisa kuusikiliza. Utafiti ambao ni wa ukweli ni ule ambao unathibitisha kile ambacho Mungu tayari ameshakisema au tayari ameshakifanya. Tofauti na hapo, wala usisikilize kwamba imekuwa na evidence kiasi gani, imefanyiwa mazoezi kiasi gani. Hapana. Kile ambacho Mungu amekisema ndicho kitabaki kuwa sahihi milele zote, kwa sababu hicho ndicho ambacho hakina maslahi zaidi ya kibiashara. Kwa hiyo katika mfululizo huu nitajikita zaidi kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Mungu amesema vitu vyote kwa uwazi kabisa kwamba tufanye nini, tule nini, tule saa ngapi. Kwa hivyo nitakufundisha katika mfululizo huu kwamba unatakiwa kula kitu gani, kwamba unatakiwa kula saa ngapi, unatakiwa kuchanganya namna gani vyakula ili uweze kupata manufaa, ili uweze kutibu magonjwa na ili uweze kukinga magonjwa. Kwa hiyo ni namna rahisi tu. Kwa hiyo ambacho tunatakiwa tukijua kwamba ukiamka asubuhi mpaka muda fulani ufanye nini, saa ngapi mpaka saa ngapi ufanye nini, saa ngapi mpaka saa ngapi ufanye nini. Katika yale masaa 24 ujue unatakiwa kuyatumiaje. Huo ndio unakuwa mtindo wa maisha. Leo ukiishi hivyo na kesho ukafanya hivyo, ukafanya hivyo kwa wiki, ukafanya kwa mwezi, unajikuta tayari imekuwa ni mtindo wako wa maisha na unakuwa unanufaika na faida hizi ambazo tunazungumza kwamba mtu anapokuwa anaishi kiafya anakuwa anapata faida hizo zote, kwa maana ya kwamba anakuwa hana magonjwa, na hata kama magonjwa anapata anawahi kupona kwa namna ambayo ni rahisi, na pia anaishi muda mrefu, maisha yenye furaha, kwa sababu hatutegemei Sio kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba mtu akizeeka aanze kuugua magonjwa kama pressure, kisukari, sio nini, mgongo unauma. Magonjwa hayo sio kwa sababu umezeeka, ila ni kwa sababu mwili umechakaa na haukujenga toka mwanzoni. Sasa nadhani hii series ingekuwa ni series ya kwanza kwenye channel yetu ya Nechacare, kwa sababu sisi tunajikita zaidi kuwaelimisha watu jinsi ya kutumia chakula na jinsi ya kutumia mtindo wa maisha kukinga na kutibu magonjwa yote. Hakuna ugonjwa ambao hautibiki, hakuna ugonjwa ambao hatuwezi tukaukinga. Hata kama ukija, kuna namna fulani hivi, kwa sababu umefanya jitihada, inaweza kukusaidia kupata madhara kidogo na kupona haraka. Hebu fikiria kuhusu maisha yako ya uzee. Je, unatamani uzee wako uwe uzee ambao ni wa shida, kwamba tu umefikisha miaka 70, miaka 80, unaanza kusikia mgongo unaumwa, kama ni mwanaume unapata tezi dume, tezi na vimba, unapata saratani ya tezi dume, au hauwezi kufikiri vizuri, kumbukumbu zinapotea, unapata kisukari, pressure, magonjwa ya moyo, unaanza kutumia madawa mengi ambayo yani mpaka inakuwa ni mzigo, unashindwa ufanyeje, na unakufa ukiwa unalalamika, ukiwa na msongo wa mawazo. Lakini inawezekana kabisa ukawa mzee lakini bado ukawa vibrant, ukawa bado una afya nzuri. Ni kweli umezeeka lakini bado una nguvu, macho yako hayajapoteza uwezo wa kuona, masikio yako yanasikia vizuri, una kumbukumbu, unaweza ukawa na ile busara sasa ya kuwashauri watu kwa sababu ya uzee wako. Kwa hiyo lakini yote haya hayaji tu ghafla kwamba umefika umri fulani yakaja ghafla. Hapana, yanaanza huku mwanzoni kwa kuyatengeneza, kwa kuishi unavoishi kila siku unavoishi, aidha unajijenga au unajiharibu. Sasa katika series hii nitaenda kufundisha mambo hayo, na leo nimeanza utangulizi kukuambia ni kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo ninachokuomba ni kwamba hakikisha kwamba unakuwa pamoja na sisi, tufuatilie vizuri, alafu mwalike na mwingine, mtumie linki, mwambie subscribe ili video nyingine inayofuata katika mfululizo huu uweze kuipata, kwa sababu ni muhimu sana, ni muhimu, ni muhimu sana. Na lengo langu ni kwamba nataka vyote nikuelekeze hapa vizuri, ili usipate sababu ya kuanza kunipigia simu. Uelewe vizuri wewe mwenyewe uweze kujitibu hapo nyumbani kwako, uweze kuwatibu majirani zako, uweze kutibu familia yako. Kwa hivyo inakuwa inakusaidia wewe, unakuwa ni mtaalamu na huweki rehani maisha yako au afya yako kwa mtu mwingine ambaye anakuwa ni mtaalamu wa afya. Nitakuona katika video nyingine. Mungu akubariki sana.